Nikaribishe Love Life Academy. Na Mungu amenipa neema leo tujifunze jambo ambalo litatusaidia. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kama umeachwa na mpenzi yeyote, ina maana mwanandoa au mchumba au mtu ambaye mlitaka kuingia kwenye mahusiano na wenda ulitegemea upate ndoa. Sasa mbadili akili haraka sana kwa kufanya haya. Mbadilishe akili haraka sana kwa kufanya haya. Na haya ukiyafanya, mimi nakupa uhakika utapata yale matokeo unayoyatafuta kwa muda mrefu. Cha kwanza, lazima ujue kusudi la thamani yako. Ukishagundua wewe ni nani, una thamani gani, una nguvu gani, Mungu amekupa neema gani, ina maana hutoweza kujikuta kwamba unaanza kuwa mtumwa, kwa sababu fikra ya mwanadamu anapoifanya kuwa isiyo ya thamani na kukithamini kitu kingine, ina maana umeshajiconnect kwenye utumwa. Maana Mungu mwenyewe amesema tuwapende majirani zetu au watu wengine kama nafsi zetu. Kwa nafsi zetu zinapoanza kukosa thamani kwa kukonsida wengine wana thamani zaidi yetu, ina maana wale watu wamereplace Mungu. Mungu ndo yeye pekee ambaye mwanadamu anatakiwa ampende kupitiliza kuliko yeye anavyojipenda. Lakini mwanadamu yeyote ukimpenda kuliko unavyojipenda, ina maana huyu umemfanya Mungu na huyo atatesa maisha yako. Kutambua thamani na nguvu aliyoiweka ndani yako, kwamba umezaliwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28 ili utawale, umiliki. Lakini pia Mwanzo 12:3, 4, 2 anakwambia atalikuza jina lako na kukufanya baraka. Sasa jiulize, kwa nini unateswa? Kwa nini umekosa mwelekeo? Kwa nini umekosa baraka? Kwa nini unaonekana kitu kisichofaa? Unazalishwa, unatelekezwa, umetumiwa, umeachwa. Kila mwanamke anayekuja kwako yeye ni kukuibia na kukukimbia. Changamoto iko wapi? Kwa sababu thamani ya maisha yako kujajua. Sasa ukitutafuta, tutakufundisha, tutakuelekeza na utaanza kung'ara na kuwa mtu mwenye mvuto kupita kawaida. Lakini kitu cha pili, lazima uchunguze uone, je, huyo mtu ni sahihi? Wengi tunalilia vitu, ni kweli vimetuacha, lakini ni kitu sahihi? Je, ni kweli kitanipa ndoa? Ni kweli je kinaonesha huruma na upendo kwangu? Au ni kitu ambacho ni kwa sababu nahisi kama nina hasara ya kile kitu kuondoka? Lakini ukipiga picha na uhalisia ni kitu ambacho hakina thamani na hakitokufikisha popote. Sasa ukigundua kitu kimeondoka na kilikuwa kinakutesa na hakiongezi thamani zaidi ya hasara kwenye maisha, usije ukang'ang'ania matope kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni kujilinda katika ubora wako. Hakikisha unaweka ulinzi katika ubora wako. Zuia zinaa kabla ya kuolewa. Zuia kutoatoa zawadi na kuhongahonga na kujitumbukiza kwenye shimo la mapenzi kwa mtu na wakati hujapata ndoa. Lakini pia zuia kujimwaga bwa bwa bwa. Kwa hiyo hakikisha usijimwage bwa bwa bwa, kwa sababu wengi ambao wamejimwaga kwa watu ambao hata hawajatambua wao ni wakina nani, na maana wamezidi kuteseka. Ubora wa maisha yako ni wa thamani kuliko kushobokea watu wengine. Ubora wako ni pamoja na kuvaa vizuri, kujithamini, kujilinda, kulinda utu wako, kulinda mwili wako usichezewe kama mpira. Hayo yote yatakusaidia ili uzidi kuwa bora na wa thamani duniani. Lakini kitu cha nne, usishoboke na hakikisha unakata mawasiliano kwa mtu yeyote ambaye amekuona si kitu, si lolote, si chochote. Ni kweli wewe umeonekana si lolote, si chochote, lakini wewe bado unashoboka. Simu hazikati, message hazikati, unaambiwa mimi sikutaki, wewe hufai, sikuhitaji, nina mwingine. Lakini bado unateseka, bado unahangaika, bado unagombana hata na wale anaotoka nao. Ndugu yangu, anza kujua duniani hapa unaishi kwa muda. Baada ya hapo utakufa, utaondoka, na kila mtu akifa ataenda kwenye kaburi lake, na kila mtu akifa kule mbinguni hakuna kuoana wala kuolewa, bali sote tunageuka kama malaika. Kwa hiyo tengeneza maisha yako kuliko kushobokea zinaa, kuliko kushobokea mapenzi, kuliko kushobokea vitu ambavyo mwisho wa mwisho hautodumu navyo milele. Umeachwa, kesi sio ya kwako. Umeachwa, Kosa sio la kwako. Aliyekuacha ndo amechimba kaburi la maisha yake, ndo atakayehukumiwa kwa matendo yake yasiyofaa, lakini pia atapigwa pale unapomwachilia, na usimbebe moyoni mwake. Msamehe, mwachilie, acha shobo kwake, mkatie mawasiliano, meendelea na ndoto zako na maisha yako na hatima yako. Hakika utafanikiwa sana na atarudi kwa kukupigia magoti. Usiache kututafuta pia kwa kukupa maelekezo zaidi na vitabu ili uzidi kumnyosha na aweze kurudi kirahisi. Lakini tano, tafuta furaha zaidi ya maisha yako. Angalia kusikiliza miziki inayokupa furaha ya kimungu. Angalia kusoma Biblia. Angalia kumtafuta Yesu Kristo akusaidie. Angalia, maana Yesu amesema, njooni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, ni mtu ambaye huna furaha kabisa? Mungu ametupa neema, tutakusaidia na utarejesha furaha yako kupita kawaida, na kila kitu kitaanza kukufurahisha na kupiga magoti mbele yako. Lakini sita, tafuta kujua ndoto ya maisha yako, hatima ya maisha yako. Anza kumuuliza Mungu, umeumbwa kufanya nini? Anza kuchunguza ndoto zako, unaota ndoto gani? Unaweza uwe unahangaikia mapenzi, lakini yule uliye naye kumbe anakuja kuharibu ndoto yako. Kwa hiyo Mungu anaweza aondoe vitu fulani kwenye maisha yetu ili tutimize ndoto zetu. Sasa chunguza, usizidi kung'ang'ania matope ambayo yanakuja kuchafua hatima yako, kumbe wewe hujajua. Na Mungu amekuonesha labda kwenye ndoto, kwenye maono, au kwenye sauti ya ndani, au kwenye uhalisia, na kile kitu amekifanya adui yako kipambane na wewe, ili kusudi usije ukapotea na kukosa mwelekeo. Wengi wapenzi wameibiwa nyota, wengi wameharibiwa maisha, wengi wamezalishwa na kuteketezwa kwa sababu Mungu alitaka kile kitu kiondoe, lakini kwa sababu ya tamaa au kwa sababu ya mawazo mabaya au kwa sababu ya kutotambua thamani yako, leo unateseka bure. Rudi kwenye akili yako, Mungu akusaidie na Mungu atimize ndoto zako na alete mtu sahihi kirahisi. Na nitakufundisha, tuna vitabu vya kupata mwanaume wa ndoto yako au mwanamke wa ndoto yako kirahisi mno. Usiache kututafuta. Saba, Mungu mtangulize na awe ni nuru na taa na ngao na wingu la maisha yako. Wengi sana leo tunaenda kwa akili zetu wenyewe. Wengi sana leo tunaendekeza zinaa, tumemwacha Mungu. Wengi leo tunafanya matendo yasiyofaa. Tumejimwaga kwa wapenzi kuliko kwa Mungu. Ndio maana Mungu amewafanya wale watu wageuke ni miba kwetu mpaka tumrejelee. Nataka nikuulize, kwa nini Mungu umemwacha kwa sababu ya mapenzi? Kwa nini unataka kujiua kwa sababu ya mapenzi? Kwa nini unakunywa sumu kwa sababu ya mapenzi? Kwa nini umetoa maisha yako umeyabeti kwa sababu ya mapenzi? Rafiki yangu, rudi kwenye akili yako dakika hii ili Mungu akusaidie, na Mungu akupe neema dakika hii ili ufunguke, na moyo umeshafunguka sekunde hii. Lakini cha nane unachotakiwa kufahamu ni kuhakikisha unafahamu, unajua na kutambua kanuni za uchumba na za ndoa. Wengi kwa nini wanateseka kwenye uchumba? Wamezalishwa, wameziniwa, wameharibiwa maisha, wametapeliwa, wamehonga, wakahonga, lakini mwisho wa mwisho hawajapata ndoa. Au wengine wamejifanya kama wanatoa mahali au kama wameenda kuwatambulisha, lakini ilikuwa ni ajenda na siri ya kutaka kuwatumia wale watu. Sasa mateso hayo yote unayapitia kwa sababu hujui kanuni. Maandiko yanasema hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Lakini Hosea 4:6 anakwambiaje? Anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unapokuwa huna maarifa ya mahusiano, ina maana utakuwa ni mhanga maisha yako yote, na utakuwa ni mtu asiyeng'ara wala asiyevutia duniani, kwani kila mmoja duniani atateka advantage. Kwa hiyo unahitaji upate msaada wa kiroho, lakini pia na kimwili na kimaelekezo, ili Mungu akusaidie usiwe ni victim wa watu wasiofaa. Lakini pia elewa kanuni za ndoa. Ndoa inaendeshwaje? Ina utaratibu gani? Ina misingi gani? Ili ujue namna ya kudili hata yule mwanaume malaya, ili ujue kudili namna ya mwanamke hata malaya, ujue namna ya kudili na mtu aliyekukataa kukudhalilisha na kutangaza vibaya, ujue namna ya kudili na hata mume au mke anayeenda nje anakusambaza vibaya na ameisha kuwa adui. Kwa hayo yote tutakufundisha, tutakuelekeza, na Mungu ametupa neema na hekima ya kukupa matokeo, lakini pia na nguvu ya kimungu ya kukusaidia ili utoke kwenye janga. Mungu akupe neema. We love you so much. God bless you. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Je, una tatizo lolote kwenye mahusiano ya ndoa au ya uchumba?
Au umeachwa unataka kujiua, kunywa sumu na huna matokeo yote? Je, ni mtu ambaye maumivu ya mapenzi yameongezeka kwa spidi, unatamani hata ufe duniani? Hapana, usife, tutakusaidia na utapata matokeo. Ndoa utapata kirahisi, wachumba utapata kirahisi, mafanikio utapata kirahisi. Je, unahitaji utajiri, unahitaji mafanikio, unahitaji kuondokana na madeni, unataka kazi, unataka biashara yako istawi, unataka nini kwenye maisha yako ambacho Yesu unataka akusaidie? Yote kwa Yesu yanawezekana, yote kwa Mungu yanawezekana. Mimi nakupa uhakika, ukitutafuta kwa ajili ya vitabu, ushauri, yote yanawezekana. Unaweza kuwa rais wa nchi, unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa mtumishi mkubwa, unaweza kuwa mtu anayependwa sana kwenye ndoa, unaweza kuwa ni mtu ambaye unapata matokeo yoyote na kuwa nyota hapa duniani. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.